Simanzi na masikitiko zimetawala kwa wananchi wa Pagali baada ya mzee mmoja anayejulikana kwa jina la Edward Pascal Waheshimiwa kukutwa amejinyonga katika mwembe. Wakizungumza kwa masikitiko, mashuhuda wa tukio hilo ambao ni majirani wa marehemu huyo walikuwa na haya ya kusema.
Sasa tumefika kwenye hii konde ya nani ya viazi hii hapa hii. Tunakata kona hivi, mara tunaona mtu kaning'inia pale. Sasa tukaanza kushauriana wenzangu, pana nini pale? Mbona tunaona kama kitu au nguo tu liwekwa pale? Sasa hapana, hapana mtu. Tukaanza kushana, sio tulikuwa watatu. Basi kabidi tusogee karibu zaidi. Basi kuchungulia ndio tukamuona huyo mtu, na kwa vile tunamtambua, tukaja mtu fulani, kumbe huyu bwana fulani ndo kajinyonga pale. Basi hatukuwa na namna nyingine yote kabisa, tumpigie mzee mmoja hapa jirani yetu anaitwa mzee Adamu. Ndo baada ya yeye tena ndio sasa tafuta utaratibu wa kumpigia naibu sheha. Ndo ikatokezea vile. Kwa kweli si hapa tumepoteza mtu makini ambaye tulikuwa tumezoea naye vizuri, tunaishi naye vizuri, wala hakuwa na shaka na mtu yoyote wala matatizo na mtu yoyote. Lakini basi kwa sababu ndo yeye kaamua, basi hatukuwa na namna nyingine yoyote tena.
Tuna vikuku vyetu tunafuga, mikondi yangu ndio nimekuonesheni, haijafika kwa kimeibiwa. Yupo ni mtu mzuri tu. Mpaka ndo jana mimi nimepita saa 12 yupo. Redio inasema mlango uko wazi. Ndo katika kupiga na simu hapo ndo wana kusambaza na ile simu. Muuza duka ndo anasema kaja nunua kamba juzi hapa. Tena watu wakamuuliza kwani ana ng'ombe? Akasema kwani lazima tuchunguzane. Kenda nunua kamba yeye mwenyewe yeye. Kenda kununua kamba dukani huko. Lakini alikuwa hana ng'ombe. Alikuwa na mbuzi amekufa zamani tu kidogo. Pale anaishi hana mke hana mtoto. Na wala jamaa zake hatuwajui. Alikuwa anasema mwenyewe Bukoba. Kwa hapa sehemu ya hapa yote sijui kwa kuna starehe zake. Maana mtu akupiga maji. Sasa kama matatizo sijui huko. Lakini kwa huku hana matatizo na mtu. Kuna kwa klabu huko tena ndo sijui mwenyewe.
Naibu Sheha wa Shehia ya Pagali Riziki Ramadhan Hamisi amesema walipopokea taarifa hizo wameenda eneo la tukio ambapo amemkuta juu ya mwembe akiwa ananing'inia.
Tumepata taarifa ya msiba wa babu yetu huyu Mzee Edward, lakini maarufu Mzee wa Heshima, maana kila mmoja na anamheshimu, si mkubwa si mdogo. Kwa hiyo tumepata taarifa hii kajinyonga kwenye mwembe huu hapa. Tulipokuja hapa tumemkuta huyu baba ananing'inia, kaeka kamba yake kule juu, katia kichwa chake kimefikilia hapo, mkono wake huu wa kulia kautia hapa kwenye pachiko hii hapa, alafu kashuka miguu yake mpaka hapa. Kwa hiyo hakuwahi kufika chini. Kwa hiyo tulipopokea msiba huu kwa kweli tumesikitika sana. Alafu huyu mtu alikuwa mtu na watu, lakini pia ni mtu wa starehe, mtu wa pombe, mnywaji sana. Alafu pia anafanya biashara mwenyewe, mkulima, anauza mwenyewe mboga mboga, maana ukija huku mpaka Mazurui huko kote mwenyewe anauza bamia, anauza mabiringanya, anauza mchicha, ndo biashara zake. Lakini mwenyewe akimaliza kuuza anaenda zake kupiga, anarudi anakuja zake nyumbani kwake. Kwa hiyo hatumjui kilicho muathiri ndani ya kichwa chake na msongo wake ulivyompa mawazo ili kujiamua, maana hana anoishi naye ndani ya nyumba, kama ana mke, kama ana mtoto, kama ana mjukuu, ambao jirani wapo hatua tu kidogo ndo anoishi nao. Kwa hiyo hatukumjua tatizo gani huyu baba lilimfikia. Mtizamo wake hapa kusema kweli, macho kafumba, mdomo umefumba, kichwa tu kiko hivi, lakini kofia haikuanguka, kofia pia iko juu ya kichwa chake, kavaa kofia yake ya CCM, kavaa jaketi lake mwenyewe na shati yake ndani na suruali yake. Kwa hiyo kwa mtizamo maiti wa kujinyonga siku zote unasema mbona anatoka ulimi, sio anatoka macho, maana roho unajua kupapatika nayo inakuwa si kazi ndogo. Lakini sasa kinachotushangaza mpaka sasa hivi unaona yule mtu kama alokufa kitandani tu, Maana mwili wake uko regerege, sio kama ule ulokacha kama kijiti. Yeye kashushwa hapa yuko laini kabisa, karegea mwili wote. Kwa hiyo hili pia nalo linatushangaza, huyu maiti kajinyonga, lakini mbona macho kafumba, mdomo kafumba, eh? Kwa hiyo bado linatutia utata, isijekuwa pengine unajua mambo ya siku, pengine kakerwa huko klabuni, watu unajua siku hizi wananyongana nyongana tu, na hasa dini zao hizi tulizokuwa nazo hao. Wanaamua time yote mtu analoamua kufanya anafanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujui kilichomkuta huyu baba mpaka sasa hivi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, Abdullah Haji Seti, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja leo majira ya saa 12 asubuhi imepokea taarifa katika kupitia kituo cha polisi Kiboje kwamba kuna mwananchi amejinyonga ambaye anajulikana kwa jina la Edward Pasco Waheshimiwa, miaka 72, Muhehe wa Pagale. Mtuhumiwa huyu amekutikana katika shamba la Omar Mtawa akining'inia kwenye mti wa muembe, ameshafariki dunia. Chanzo cha tukio hili bado tunakipeleleza jeshi la polisi, na tutakapopata taarifa kamili tutawajulisha wenzetu ili kujua chanzo cha tukio hili. Marehemu amefikishwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya uchunguzi na hatua nyingine za kiuchunguzi zinaendelea.